Kwa miaka 5 sasa, Gloria amekuwa mwajiriwa hapa akifanya kazi kama mwendesha mitambo. Anasema inawezekana kwa wanawake kufanya kazi katika sekta hii inayoonekana kutawaliwa zaidi na wanaume.
Na kazi ina changamoto kidogo, labda kama kazi spana labda inahitaji nguvu zaidi, labda ndo atatokea mwanaume, lakini so far operations hapa zina masterable, unaweza ukafika vizuri tu.
Kwa wasichana ambao wanataka kuwa wahandisi kwenye eneo la gesi asilia na uchimbaji wa mafuta, Gloria anaelezea safari yake kielimu iliyomfikisha hapa.
Mimi nilisoma PCM na nikasoma Chemical and Process Engineering University of Dar es Salaam, na nikaenda Norway kusoma Petroleum Engineering, of which ni specialize in reservoir engineering. Kwa masomo ni vizuri ukasoma sana hesabu because it's more than numbers a lot. Kwa nawashauri kwamba waweze kufanya vizuri na kazi itawapokea vizuri tu.
Kwake hii ni ndoto inayoendelea kutimia, hasa kutokana na ukweli kwamba ni sekta inayoendelea kukua na kuongeza wigo wa fursa nyingi ikiwemo maslahi.
The payment is not so bad. Kwa nawashauri wasome vizuri na wawe na performance nzuri. Kama nilivyosikia kwamba kuna scholarship pia wanagawa hapa, kwa wajitahidi waweze kuajiriwa hapa. Ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya mafunzo.
Kuendelea kutanuka kwa shughuli za utafutaji, uchimbaji na usambazaji wa gesi asilia kunaongeza wigo wa fursa mbalimbali katika sekta hii na zingine kama viwanda na ajira. Tayari mkakati wa kuongeza uzalishaji katika uchimbaji uko mezani.
Na mkakati wa kuchimba visima vingine vitatu vya gesi. Hiyo ni mkakati ambao umezungumzwa katika ngazi tofauti tofauti za juu zaidi, na sasa hizi tupo katika stage ya utekelezaji. Kwa hiyo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, uchimbaji huenda ukaanza mwaka huu na kuendelea mpaka mwakani.
Wito wa Gloria kwa wasichana wenye ndoto kubwa, sekta ya gesi asilia na mafuta, anaona ni moja ya njia inayoweza kutimiza ndoto zao. Anahimiza juhudi katika elimu na kutokata tamaa. Idi Wesu, Azam News, Mtwara.